Mimi naitwa Teacher Mary Ayo. Najulikana sana kama jina la mtaani Mama Africa Original hapa Bungoma. Mimi ni mwalimu wa chekechea katika hii shule ya Mhaweli, hii shule ambayo umetembelea. Mimi ni mwalimu wa chekechea na deal na watoto wachanga wale early year learners. Yes. Kwa hakika hilo limekuwa ni jambo la kutupiga butwa, tumeshangaa sana. Wajua hapo mwanzo hata kabla ugatuzi uje, sisi walimu wa chekechea tulikuwa tunachukuliwa vile tu, tulikuwa hatuchukulika na kwamba tumesoma, tulikuwa hatuchukulika na kwamba kuna kitu cha msingi tunaweza tukafanya katika nchi. Sasa tunashukuru aliyeleta ugatuzi na Mungu ampe pumzi ya nyingi sana. Alileta ugatuzi na akawapea watu wengi nafasi ya kupata kazi. Hapo ndipo gavana wetu mpenzi, gavana wetu Honorable Kenneth Lusaka alikuja na hii ndoto ya mwalimu wa chekechea, na katika polisi zake za campaign alitufix pale na akasema kwamba yeye lazima ataweka walimu, atatambua walimu, na hivyo ndio vile alitutambua na akatupa nafasi. Mwanzo akatupatia kazi kwenye contract, tukapata kazi. Wenye walikuwa na certificate walikuwa wanapata hadi 8,000, waliokuwa na diploma walikuwa wanapata hadi 10,000, ambayo ilikuwa inashughulikiwa mpaka NHIF na aliyetuandika kazi. Akaja kiongozi mwingine ambaye pia tulimpenda sana, Honorable Wycliffe Wafula Wangamati, akaipandisha ile mshahara yetu kutoka pale 10,000 hadi 25,000 kwa wale wa certificate waliokuwa wanapata 8,000, na wale wa diploma walikuwa wanapata 10,000, akawapeleka hadi mpaka saizi tunapata in the tune of around 38 pale. Unaona? Sasa amerudi gavana wetu mpenzi Lusaka, na tulikuwa tunajua na maono mazuri haswa na sisi walimu wa ECD, wale wa VCT na kila mtu kwa jumla, hata wafanyikazi wa serikali wa nyanja zingine. Tulijua sasa anaenda pia kuinua maisha yetu, na ndio unaona alipigwa kura, alipita, ndio huyo sasa yuko. Sasa tunashangaa sana, tunasikia eti tena mshahara inaenda kukatwa na SRC. Sisi wajua haswa sisi kama, wacha nizungumzie mimi kibinafsi, mimi ni kama yule ambaye alirokotwa. Mimi ni kama tu nilipatwa na hii serikali ya ugatuzi ikanitambua kutoka kwenye mavumbi. Serikali ya ugatuzi, I'm one of those teachers wenye imetoa chini, unaona, imetoa chini ikatupatia mwangaza, ikatuonyesha kwamba it is possible. Kwa hivyo katika ile hali tukapata hope. Tukapata hope na tukaanza kufunza pia sisi, tukaanza kwenda kwenye benki. Tulikuwa tujaenda kuchukua mshahara kwenye benki, lakini kupitia kwa serikali ya ugatuzi tumeingia kwenye benki, tumechukua hadi loans. Kupitia kwenye ugatuzi tumeweza kwenda kusoma. Mimi nimeweza kusomeshwa mpaka na hii county ya government chini ya kiongozi Kenneth Lusaka Honorable, akaja akanilipia kamilisha ile school fees, Honorable Wafula Wangamati. Hivi sasa niko na cheti mwalimu wa chekechea. Mwalimu wa chekechea. Kwa hivyo mwalimu wa chekechea ni mtu wa maana, na sisi ndio tumefunza hawa watoto. Wanakuja hapa wanatoa makamasi, inamwagika kama ile ya punda ambayo imebeba mizigo. Ametoka na mzazi, amekuja amevaa suti, amembeba kwa gari, lakini mtoto makamasi ananyonga nyonga mpaka kwenye magoti. Mtoto akifika pale anajikojolea, anakwenda choo. Sisi tunawachukua, tunawaosha kwa mikono yetu, tunawaosha, tunawafunza kukaa vile umeona wamekaa pale darasani. Wanajua sasa kuongea, wanajua kurelate vile unaona. Watoto sasa wako na direction. Sasa mwalimu wa chekechea ndio wameona waende sasa wamkate mshahara yake, hati aanze kulipa ushuru, na sisi katika hiyo mshahara tunalipa ushuru. Sasa tunashangaa hawa maprofesa haswa hawa wa SRC, kama sio sisi walimu wa chekechea, hata kama sio sisi ndio tuliwafunza, kuna mwalimu wa chekechea wakati wao ambaye alimfundisha kushika kalamu, akamfundisha kutamka maneno na kufikiria. Kwani aliwafundisha kufikiria kurudi nyuma? Si mimi nafikiri ni serikali ya bottom up, tunatoka juu chini tukienda juu. Tena ni mshahara inatoka juu ikirudi up bottom. Si ni bottom up? Kwani bottom up ilikuwa inamaanisha nini? Kutoka chini kwenda juu. Mbona tena mshahara itoke juu irudi chini? Sisi walimu wa chekechea tunalaani kabisa hizi ofisi za SRC, na wakae wakijua kwamba walipo tumewalaani katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Mwalimu wa chekechea tuna watoto, sisi ni mama, sisi ni bibi za watu, sisi ni madada, tunategemewa na jamii. Hii mtaa wa town Bungoma hii ukiangalia sasa inang'ara. Pesa zetu zenye tunapata mshahara tunahifadhi hapa. Tunaleta hapa maendeleo katika shule. Ile darasa umeiangalia ni mshahara ya mwalimu wa chekechea. Hapa hakuna kazi ya serikali ambayo imeniletea. Mshahara ya mwalimu imenunua mtoto asome. Sasa wakikata mshahara yetu, wanataka tufanye nini? Wanataka tuondoke katika hizi shule tubuni zetu za kibinafsi? Kwa maana tunaweza. Lakini kwa sababu ya upendo ya hawa watoto, mwito ambao tumepewa na Mungu, tunalilia Mungu aliye juu, Mungu aliyeona Wanaisraeli wakiteseka wakati walikuwa wanavuka ule mto. Mungu atuonekanie na aigeuze hiyo SRC, midomo ambayo inasema itakata mishahara yetu, midomo hiyo ianze kusema imeongeza mishahara yetu. Amina. Kwa niaba ya walimu wote, hakuna mwalimu ambaye atafurahia kusikia mshahara yake inakatwa. Mshahara upanda, mshahara haishuki. Na kama mshahara inaenda kukatwa, Waanze na mshahara ya Bwana Ruto. Wakati mshahara ya Bwana Ruto, wakati ya magovernors, wakati ya women rep, wakati ya kila mtu ndio wafikie mwalimu wa ECD. Na kama hawatafanya vile, wapandishe mishahara ya mwalimu wa ECD. Saa hii ni nyakati za kuenda juu, ati bottom up. Bottom inatoka chini ikienda juu. Mishahara itoke chini ikienda juu. Hiyo ndio kitu tunajua. Na walimu wa chekechea sasa wengi wanataka kwenda kusoma. Wengi wamesha enroll kwa degree na masters. Watalipa school fees na nini? Watoto walimu wa chekechea hawa wamesomesha watoto sana. Watoto wamepita mitihani. Yaani asante yetu ni kutukatia mshahara. Hawa watoto ambao mnasikia walipata 400 and above, foundation layer ni kina nani? Sisi walimu wa chekechea. Alo, sisi walimu wa chekechea ndo tunacheza na hawa watoto, tunawafanya wanajitambua mpaka wajue ni kina nani. Tukimwambia wewe utakuja kukua profesa, na wanakuwa. Profesa Magoha marehemu alale salama, alikuwa profesa sio kwa sababu ya kuwa tu mwalimu wa chekechea. Na ninashukuru Mungu, Profesa Magoha mwaka jana kabla age alituma hapa ofisi yake katika hii darasa, wakakuja hapa, tuko mpaka na signature. Angeamka leo asubuhi ama kesho jioni apate kwamba mishahara za walimu wa chekechea zinakatwa, sijui angewambia nini. That buffalo man, sijui angewambia nini, angekasirika sana. Nimetamani sana mpaka nikakumbuka marehemu Moi. Moi alienzi mwalimu. Moi alijua mwalimu na dhamana zake. Moi angetoa mpaka pesa yake mfukoni ampatie mwalimu zawadi kwa kumfundisha mtoto shairi tu. Moi alitambua vipawa kama vya kina Catherine Kasavuli aliyefunzwa na mwalimu tu, na ukaona jinsi aliinua yule Catherine, na najua aliinua mpaka na mwalimu aliyemfunza. Hii ni serikali gani ambayo haitambui mwalimu? Hii ni serikali gani hata ukifanya kitu cha maana serikali haishtuki? Unasikia tu kila siku ni breaking news. Oh, sasa tumefika mpaka kwa mshahara ya mwalimu. Sasa mkishamalizana na mshahara ya mwalimu mtaenda kwa nani? Kwa watchman. Mtaenda pia kwa mshahara ya maid. Mtaenda pia kwa mshahara ya mtu ambaye anauza kumbe kumbe. Hiyo ndio bottom up. Hiyo ndio bottom up. Mimi nauliza walimu wa chekechea wenzangu, hiyo ndio bottom up? Bila shaka wote wamesema no. Kama hiyo ndio bottom up tulichagua, tumejua maana ya bottom up sasa. Sisi tulifikiria ni bottom inatoka chini ikienda juu, tena ni kunyanyasa wenye wako chini. Mshahara ya mwalimu isiguswe, na isiguswe atakayegusa mshahara ya mwalimu na mtabiria Mungu atadeal na yeye na uzao yake.
Wewe ni mmoja wa walimu ambaye umechaguliwa. Hii imekuja kivipi na unaona Mungu atakufungulia njia uweze kuwa katika ramani ya dunia?
Nashukuru sana Mungu, neno la Mungu limekuja kutimika. Nimechaguliwa nominated na najua labda ni Afrika bara mzima. Kwa hivyo natarajia ndugu zangu, dada zangu, walimu wenzangu, wakazi wenzangu walio Afrika wanipe backup. Let this thing come home. Wacha tulete tena hii shangwe nyumbani. Manake ikikuja Afrika vile vile wa mtoto wa Kiafrika atainuliwa. Tunaomba, mimi naamini kwamba tayari nishashinda. Kwa hivyo ni maombi yangu, maombi yako na maombi ya mwingine, tukiweka pamoja itafanya hii ndoto ije ikamilike.
Maybe tueleze kwa kina, umechaguliwa katika which global award?
Nimechaguliwa katika Teachers Award. Teacher of the Year. Yes. Teacher ambaye amebunifu katika kuunda vitu vya watoto, mazingira ma watoto, the learning environment is conducive. Sasa wameniweka katika ile category. Na mimi bila shaka nina imani vile ninajua kwamba Yesu atarudi. Ninajua kwamba hiyo Global Award nishaiwin. Na ninakuambia hivi, nikishinda nitatangaza jina la Yesu. Na nitahakikisha kwamba mwalimu yoyote wa chekechea asifanyiwe mchezo. Awe wa nchi nyingine, kokote, mwalimu wa chekechea yeyote yule, mwalimu wa chekechea asichezewe. Asichezewe. Asichezewe mwalimu wa chekechea.
Maybe la mwisho kabla nikuache uende, kabla uanze kufunza, maisha yako yamekuwa?
Kabla sijapata hii kazi ya kufunza, nimekuwa nikitengeneza tu, nikibuni vitu kwa mikono, kazi ya mikono. Vitu vingi ambavyo umeona darasani humo niliviunda hata kabla nijakuwa mwalimu. Nilikuwa nikienda tu katika mashule tofauti tofauti nikitafuta kazi, nikiwauzia vitu vya kusomesha watoto. Kumbe Mungu alikuwa ameandaa kwamba siku moja nami nitakuja nikuwe mwalimu. Kwa hivyo vile ambavyo vilibaki ambavyo nilikuwa sijaviuza nikaja navyo na nikabuni zingine. Umeviona vimo tele. Watoto hawa wanabubujika, wanafurahia, they are really getting exposed. They are getting quality experience ile ambayo itawasaidia. And I believe these children are going to be at par globally, just like I'm going to stand on the podium at the global. I want these children also to stand there in different capacities ile ambayo Mungu amewapangia, pamoja na wale wengine ambao walimu wenzangu wanafunza. Najua yote yanawezekana. Kwa hivyo kabla nikuje nikuwe mwalimu, nimefanya katika industry ya ubunifu wa utamaduni, nimekuwa mbunifu kabisa mpaka tamaduni National Government Culture Theatre and Heritage wamenitambua, wamenipa cheo, wamenipa cheti, wamenipa nafasi ya kutambulika kama mwanasanii bora. Hata nimepewa certificate ziko mle ndani. Kwa hivyo wananitambua kama msanii ambaye ameweza kufunza wakongwe, wadogo, Wenye umri wanaobalehe nimewafunza wengi kupitia katika ushairi, katika plays, drama, narratives, contemporary dances and songs and poems. Nimewafunza haswa ile ambayo nimechapa mwaka jana, Still I Rise by Angela Mayo, hiyo ilichukua nambari 1. Nimezifanya nyingi mpaka one man play, hiyo tukafanya pale CBC tukachukua. Kwa hivyo tuko nayo. Kwa hivyo mtu asichezee mwalimu wa chekechea, mtu asituletee dhihaki, mtu asituletee mzaa. Tunaomba katika jina la Yesu.